A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bifadlillahi bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala ahli baitihi tayyibin at-tahirin. Assalamu alayka ya waliya al-asri waz-zaman, adrikna wala tuhlikna. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake na baraka zake na namna anavyozidi kutuneemesha katika maisha haya ya dunia. Tupo katika masiku ya 40 ya al-Imamu al-Husaini alayhi salam. Ni masiku ambayo kwa utukufu wake na sharafu yake yampasa kila muumini ambaye kwamba anahisi kuguswa na ile thaur aliyoifanya al-Imamu al-Husaini alayhi salam, ni lazima afanye jambo litakalomkaribisha yeye kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa bwana huyu al-Imamu al-Husaini alayhi salam. Na jambo hilo ni jambo gani? Ni jambo la kumzuru al-Imamu al-Husaini, kuzuru kaburi ya al-Imamu al-Husaini alayhi salam. Na hii inampaswa ni kila muumini ambaye yeye imani yake imejengeka juu ya uimamu, imejengeka juu ya mawasii baada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ile imani ya kuamini makhalifa baada ya Mtume ni 12, wa kwanza wao wakiwa ni Ali bin Abi Talib alayhi salam, wa pili al-Imamu al-Hasan alayhi salam, na watatu ni al-Imamu al-Husaini alayhi salam. Kwa yoyote mwenye imani ya kuamini kwamba al-Imamu al-Husaini ni miongoni mwa wale maaima ambao kwamba ni mafurudha taa, ni lazima kwa wao kuwatii, basi ni lazima kwake yeye kuizuru kaburi ya al-Imamu al-Husaini alayhi salam. Na tukumbushane ya kwamba hii ziara ya al-Imamu al-Husaini alayhi salam, ziara ya kuzuru kaburi ya al-Imamu al-Husaini alayhi salam, haimpasi Muislamu tu yoyote, maadamu kwamba tayari kashajesema kwamba yeye ni Muislamu, kwake haijawa ni lazima, lakini inakuwa ni lazima kwa muumini, kama anavyozungumza al-Imam al-Baqir alayhi salam katika moja ya hadithi zake asema, muru shi'atana biziyarati qabr al-Husayn alayhi salam, waamrisheni mashia zetu, waamrisheni shia wetu, wale wafuasi wetu, wale wenye kuamini ile imani ya aimatu ithnai ashara, kuzuru kabri ya al-Imam al-Husayn alayhi salam. Kwa nini? Kwa sababu fa inna ityanahu muftaradu ala kulli mu'min yuqirru lilhusayn bil imama min Allah azza wa jalla. Kwa sababu ityanahu muftaradu ala kulli mu'min, kulizuru au kuliendea kabri la al-Imam al-Husaini ni lazima, muftarad, lazima, ala kulli mu'min, kwa kila muumini. Muumini wa aina gani ya Imam Baqir? Al-Imam Baqir atueleza muumini ambao kwamba yampaswa kulizuru kabri la al-Imam al-Husaini nani? Yuqirru lilhusein bil imama min Allahi azza wa jalla, ni yule ambaye kwamba aliyekiri, aliyethibitisha ya kwamba uimamu wa al-Imamu al-Husaini alayhi salam, uongozi wa al-Imamu al-Husaini alayhi salam ni uongozi wa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ile thauri aliyoifanya al-Imamu al-Husaini, akajitoa, akafanya tadhhiya ya kujitoa, kupambana, kama vile anavyosema mwenyewe, inni lam akhruj ashran wala batran wala mufsidan wala dhalima innama kharajtu litalabi lislah. Al-Imamu Husaini azungumza, anasema kilichomtoa yeye si kupambania kitu kingine kama wanavyozungumza baadhi ya watu ya kwamba Al-Imamu Al-Husaini katoka kwa sababu ya kupambania utawala, kupambania madaraka. La, Al-Imamu asema inni kharajtu litalabi lislah, kilichonitoa mimi Hussein ni kuweka jamii sawa, ni kutafuta ule usawa fi ummati jaddi, kwa huu umma wa babu yangu. Zaidi, uridu an a'mura bil ma'rufi, nataka nihakikishe ya kwamba kinachotawala dunia hii ni amru bil ma'rufi, ni watu watendeane mema, wa nahyi anil munkar, na watu waweze kuwa na uwezo wa kukatazana mabaya. Leo tuuona ulimwengu kama vile azungumza al-Imam al-Hussein alayhi salam ya kwamba ala tarauna lilhaqi la yu'malu bih wa bilbatil la yatanaza anhu. Subhanallah, watu leo hii haki hawaifanyii kazi. Watu leo hii haki wanaiweka pembeni, lakini batili ndiyo imekuwa matendo ya binadamu. Sasa hichi ndicho kilichomtoa al-Imamu al-Hussein alayhi salam, na akaamua kupambana, kuitoa roho yake, damu yake na nafsi yake kwa ajili ya kuhakikisha ya kwamba umma huu unabakia salama. Sasa kile alichojitoa al-Imamu al-Hussein alayhi salam, wako watu ambao kwamba kinawagusa, wako watu ambao kwamba kinawaendea moja kwa moja na kuathiri nyoyo zao na kuathiri nafsi zao na kuona ya kwamba al-Imamu al-Hussein alifanya kitu cha thamani zaidi katika maisha haya ya dunia. Watu hao ndio al-Imamu al-Baqir alayhi salam wanaosema kwamba ni ala kulli mu'minin yuqirru lil-Husayn bil-imama, ya kwamba wanathibitisha ya kwamba waumini hao wanathibitisha al-Imamu al-Husayn alayhi salam ni imamu, na hatumfuati al-Imamu al-Husayn kwa sababu ya nasaba yake na Bwana Mtume, la. Hatumfuati al-Imamu al-Husayn kwa sababu ya ule ukuruba, ule ukaribu wake na Ali bin Abi Talib, la. Hatumfuati al-Imamu al-Husayn kwa sababu kashazungumzwa na Bwana Mtume, kwa sababu anasema Bwana Mtume al-Hasan wal-Husaini sayyida shababi ahli al-janna. Bado haijatosha, twamfuata al-Imamu al-Husayn kwa sababu ni imamu ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefaradhisha kwetu sisi kumtii. Kwa kile alichokifanya al-Imamu al-Husayn alayhi salam ni lazima tukitilie kwa umuhimu mkubwa. Kwa hivyo kuzuru kabri la al-Imamu al-Husayn alayhi salam, kumtembelea al-Imamu al-Husayn alayhi salam, si kwa sababu ni mjukuu wa Bwana Mtume, si kwa sababu kabashiriwa pepo kuwa ni kiongozi wa vijana wa peponi, si kwa sababu al-Imamu al-Husayn alayhi salam alikuwa ni mtoto wa Ali bin Abi Talib au ni sahaba wa Bwana Mtume, la, ni kwa sababu imani yetu sisi kama Ahlul Bait alayhimus salam twakiri ya kwamba Imamu Hussein alayhi salam alifanya tadhhiya, alijitoa nafsi yake, aliitoa familia yake kwa ajili ya kutetea islah fi ummati jaddihi, kwa huu umma wa babu yake. Kwa hivyo sisi ni lazima tutie nia, tuombe taufiki kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba siku moja yauman tutembelee, tumzuru al-Imamu al-Hussein alayhi salam, tumuombe dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba na sisi siku moja tufike kuzuru kabri ya al-Imamu al-Hussein, kwa sababu leo hii tutashuhudia mamilioni ya watu zaidi ya milioni 20, milioni 15 na zaidi wakizuru katika nchi ya Iraq. Si kwa sababu wanamzuru ni mjukuu wa Mtume, hapana, wanazuru kwa sababu alichokifanya al-Imamu al-Hussein alayhi salam, amefanya kitu ambacho kimeokoa maisha ya baadhi ya watu katika dunia hii. Leo hii watu wanafaidika na thauri ya al-Imamu al-Hussein, lakini wako watu ambao kwamba walioenda against na ile kujitoa kwa al-Imamu al-Hussein, twawaona leo hii wapata madhara. Yuko wapi Yazid ibn Muawiya ambao kwamba aliongoza mapambano dhidi ya al-Imamu al-Hussein? Hakumbukwi. Lakini leo hii twamkumbuka al-Imamu al-Hussein, twakumbuka shuhadai Karbala, ni kwa sababu ya kile walichokifanya. Kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, msifikirie waliokufa kwa njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba wamefariki. Hawajafa, lakini wataendelea kuexist, wataendelea kuwepo na Mwenyezi Mungu ataendelea kuwaruzuku. Ndio kwa sababu hawa shuhadai Karbala wakiongozwa na al-Imamu al-Hussein, Abbas ibn Ali, Bibi Zainab salamullahi alaiha, twaendelea kuwakumbuka ni kwa sababu walipigania njia ya haki, walishirikiana kwa pamoja kuitafuta islah kwetu sisi walimwengu wa leo. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, waumini, hususan wafuasi wa Ahlul Bait alayhimus salam, tutie nia zetu na tuombe taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili walau siku moja na sisi tuweze kuwa miongoni mwa wale watakaopata faida ya kuzuru kabri ya al-Imam al-Hussein, kama anavyosema al-Imam As-Sadiq alayhi salam, man zara qabra al-Hussein au man ata qabra al-Hussein arifan bihaqihi ghafara Allahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar. Yeyote yule mwenye kuizuru kabri ya al-Imam al-Hussein arifan bihaqihi, akawa akifahamu ile haki aliyokuwa akipambania al-Imam al-Hussein alayhi salam, ghafara Allahu ma taqaddama min dhanbihi, faida kubwa atakayoipata mwanadamu huyu au muumini huyu ni Mwenyezi Mungu kumsamehe madhambi yake yaliyopita na yajayo. Ni faraja ipi ambayo kwamba mwanadamu anategemea kuipata kama siku za kusamehewa madhambi? Kwa hivyo njia hii ya kuzuru kabri ya al-Imam al-Hussein ni njia ambayo kwamba itatusaidia sisi kusamehewa madhambi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi tayyibin at-tahirin.